Karibu kwenye chaneli yako pendwa ya Mtoto Media. Kuwa wa kwanza kupata video zetu, tafadhali bonyeza alama subscribe chini ya video yako, kisha bonyeza alama kengele itakayotokea hapo mbele. Asante sana. Uhali gani mwanafamilia wa Mtoto Media, kama ni mara yako ya kwanza kutazama video hapa, hakikisha unabonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe. Tanasha anazidi kusisitiza tarehe 12 mwezi huu wa 11 ndiyo siku ambayo ataachia kazi mpya, na tunaona kupitia ukurasa wake wa Instagram, nimeweza kufuatilia vizuri na nimeona kabisa kwamba Tanasha kuna kitu ambacho anataka kuja kukitoa. Sasa hii ni kwamba anazidi kushindilia, anazidi kuweza kuweka force kwa watu ili waweze kuhakikisha kabisa kwamba hawapitwi na hiyo siku na wa save date, kwa sababu kitu ambacho kitakuja kutokea sasa hivi ni kuhusiana na wimbo wake mpya ambao utakuja kutoka tarehe 12 mwezi huu. Lakini pili ni kwamba kuhakikisha kabisa kwamba anarudisha ile heshima kwa mashabiki zake, kwa sababu tunaona the way ambavyo amekaa kimya muda mrefu alivyoanza kutoa nyimbo yake ya Complicationship. Ni nyimbo ambayo iliweza kuingia katika tuzo mbalimbali kama nominees kama Afrima, AUSA, lakini pili pia iliweza kuingia katika bango pale nchini Marekani katika bango la mjini New York, na hiyo ikaashiria kabisa kwamba Tanasha milango yake sasa hivi inaanza kufunguka, au sio? Kwa hiyo wimbo mpya wa Tanashadonna Oketch utatoka muda wowote, yani ukiachilia mbali na issue ya yeye kutoa nyimbo tarehe 12, bali amejiandaa kuja kutoa ngoma muda wowote kuanzia sasa hivi. Na ukiangalia vizuri channel yake ya YouTube kwa bahati nzuri imerudi mpaka Team Zari nao pia wakaweza kuuliza, he, kumbe ilirudi, kumbe channel ilirudi. Na Team Zari naweza kusema ndoko ni watu ambao wametumwa na Zari kwa ajili ya kuweza kuongea vitu vya fulani fulani vibaya vibaya, pia kuweza kuposti hiki kuposti hiki kwa ajili tu ya kuweza kumuumiza roho Tanashadonna Oketch. Na wenyewe wakauliza, he, kumbe chaneli ilirudi. Yani shinda kuelewa, je, ni kweli walikuwa hawajui kwamba chaneli ya Tanashadonna Oketch imerudi? YouTube account yake ilirudi tu kwa sababu ilikuwa na mtu atajaribu kuhaki, na mwisho wa siku ni kwamba chaneli yake iliweza kurudishwa na YouTube wenyewe, na sasa hivi kazi zitarudi kama kawaida. Na ni mmoja wa wasanii ambao kiukweli wenye mvuto sana East Africa, na ni wasanii ambao ni wachache sana ku happen. Na kiukweli aliweza kupata platform mara ya kwanza alipofanya kazi na Diamond, na platform hiyo ndio iliyomfanya mpaka leo hii aweze kupata mashabiki kibao. Na yeye sasa hivi ana fan base wake Tanashadonna Oketch. Lakini pili ni kwamba makampuni nayo pia yanamwamini, anapata matangazo, anajaribu kujibrandi, anajaribu kujiweka vizuri. Tunaona anapata madili mengi. Kwa mfano kuna dili moja la kuact movie ameweza kupata. Lakini kingine ni kwamba support anayoipata kwa mashabiki wake ni kubwa sana, na mashabiki wanazidi kumpa moyo, na kwa sababu yeye pia anatamani kufika mbali kule ambako anahitaji kufika. Sasa kingine ni kwamba issue hii ya Tanasha kutoa wimbo mpya, cha kwanza itajaribu itamsaidia pia, sio kujaribu, itamsaidia pia kuweza kufika kule alipokuwa anataka kufika katika level za juu, lakini kingine kuweza kumconnect na wasanii wa nje ambao watakuwa ambao anatamani kufanya nao collab, kwa mfano Omah Lay, na ni kitu ambacho kinazungumzwa sana. Kwa mfano kuna jamaa mmoja kwa jina la King la Omah Lay, huyu ni mshikaji kutokea pale Nigeria, ana fan base kubwa sana, lakini na hii inaashiria kabisa kwamba Tanasha something big is coming, yani something good big good coming, au sio? Kwa hiyo maanake kuna kitu kikubwa ambacho kinakuja kutokea hivi karibuni, na tunaona kabisa ni kwamba yeye mwenyewe Tanasha amejiandaa. So nyimbo hii kuna nyimbo ambazo waliweza kuzivujisha, mfano inaenda kwa jina la Mod Shot, lakini Choosing Violence ndio nyimbo ambazo niliwahi kukwambia hapa zitakuja ku happen, na tunaona sasa hivi hana management. Sasa hivi Tanasha pale 254 ana management kule nchini Nigeria chini ya Master T ambaye ndiye anasimamia kazi zake za kimuziki. Kwa mfano tunaona Master T aliwahi kumposti Tanasha Donna Oketch, na tunaona Master T ndiye anayemtengeneza Tanasha ili aweze kuwa na umaarufu mkubwa, kwa sababu kitu kikubwa siku zote kinahitaji uvumilivu na discipline, kwa sababu watu wengi wanafai kutokuwa na discipline, au sio? Na siku zote kule Nigeria nyimbo zao na muziki wao huwa hawategemei sana kiki, na huwa wanatamani sana kufika mbali kule ambako wanahitaji kufika pasipo kutegemea kiki ya kimefanya nini, amefanya nini, huyu amefanya nini, bali wenyewe wanategemea sana kufanya kazi nzuri. Mfano Master T aliwahi kumposti akamtaja kwamba Tanasha Donna ni Queen of East Africa. Hiyo aliweza kuiweka mnamo Agosti 5 na kuandika Complication Ship, na tunaona aliweza kufanyia promo ngoma hii, iliweza kufanya live band mwenyewe Tanasha Donna Oketch, na aliweza kuifanya live band vizuri kabisa. Ukimsikiliza vizuri utaona kabisa kwamba Tanasha Donna Oketch aliweza kufanya kitu kizuri, na tunaona pale Sound City, MTV Base, MTV Base Africa, Trace Niger, Trace Eastern Africa, Posho, zote hizo zina support kazi za Tanasha, au sio? Sasa mmoja akisema go Tanasha, beautiful voice, queen of beauty, mwingine akisema kwamba my boss to the world, aliweza kuandika Tanasha aliweza kuandika kwamba boss wangu mpaka duniani, maanake tayari anataka kupeleka mjini. Mwingine akasema Master T akamjibu my superstar. Tunaona Dana Soda akaweza kusema big master, na kuweka salute. Mwingine akasema beautiful next level. Tunaona Kenyan Queen, tunaona wengi wamewajibu comment zao. Master T ni mshikaji ambaye kwanza ukiangalia kwenye bio yake ni music business, yani anajua kufanya biashara ya muziki, na inawezekana akainvest kwa Tanasha na mwisho wa siku wakaja kutengeneza pesa ndefu sana, na hii inawezekana kwa sababu kama amesisitiza tarehe 12 mwezi huu na anaitaja, na hii ni mara nyingine anaitamka, basi ujue kabisa kwamba kuna kitu ambacho kinaendelea. Lakini kolabo yake pamoja na msanii Bad Boy Timz katika nyimbo ya Complication Ship ndio inaweza kumpa nguvu zaidi na kuweza kufanya vitu vikubwa, na tunaona kabisa kwamba pia ana ushikaji na Omah Lay. So tunaona kabisa kwamba ana watu ambao wako sahihi kwa ajili ya kuweza kumpeleka mbali, na tunaona kufanya kolabo na msanii mkubwa kutokea nchini Nigeria inaweza kukupa platform na pia kuweza kukusogeza mbali sana, unaona. Na pia tunaona yeye mwenyewe anajiandaa kwa ajili ya kuja kufanya kazi, na kuna ngoma nyingi sana, kuna video ambayo anaenda kuishuti Zanzibar. Tunakumbuka hata Gere nayo pia alishutia Zanzibar. Kwa hiyo tunaona katika nyimbo hii mpya tutaona mandhari ya Zanzibar. Dondosha maoni yako, lakini pia usisahau kusubscribe.